Mambo vipi jamani, natumai mnaendelea salama. Karibuni sana katika video ya siku ya leo. Katika video ya siku ya leo nakuonyesha jinsi ambavyo nywele ambayo imeharibiwa na moto mkali wa blow dry inavyokaa na suluhisho lake. Kwa hivyo kama hujui nywele ambayo imeharibiwa na moto wa blow dry na pia haujui ufanye nini, kwa hivyo hii video itakuwa inakuhusu wewe jamani. Kwa hivyo kama siku ya leo ni mara yako ya kwanza kufika hapa, na kuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe kimeandikwa subscribe kama unanitazama kwenye mtandao wa YouTube. Na kuomba pia ukaweze ku like video na kuweza kucomment na kuweza kushare na watu wengine. Na kama unanitazama katika mtandao wa TikTok, na kuomba ukabofye pale juu kuna alama ya jumulisha, unabofya pale, unateremka kuna like, unateremka kuna comment, alafu unateremka kuna favorite na pia kuna kushare na watu wengine. Jamani, hapa ndipo nyumbani kwa content za uhakika 100% kuhusu utunzaji na ukuzaji wa nywele za kiasili. Kwa hivyo kama nywele yako inakaa namna hivi, kama unavyoona kwenye hii video ambayo tumeiweka hapa, unajua kama nywele yako itakuwa imeharibiwa na moto. Nywele ambayo imeharibiwa na moto mkali inakaa hivi. Unaona? Inakaa namna hivyo, na utakuja kugundua wakati ambapo unaiosha nywele yako ama wakati ambapo nywele yako inaloa na maji, utakuta kwamba kuna nywele ambazo zitakuwa zimelegea, zinakuwa straight. Unaona? Yaani kiasili ni kwamba nywele ya kiasili ikikutana na maji ama ikiloa maji, kuna aina za nywele hasa nywele za aina ya fosi ni nywele ambazo, yani nywele ambazo ni ngumu kama type yangu, utakuta kwamba zinanywea. Kwa hivyo kama nywele yako asili huwa inapenda kunywea maji sana, wakati inakutana na maji inanywea, yani inashikana, ujue kwamba hiyo ni tabia ya nywele ya kiasili ambayo ina afya nzuri, ambayo inanawiri vizuri. Lakini ukute kwamba nywele yako imeloa maji ama nywele yako ikikutana na maji, unakuta kwamba kuna nywele ambazo zitakuwa zimenywea huku chini, alafu kuna nywele zingine zinalegea, zinakaa ni kama zimepigwa pasi. Ujue kwamba nywele yako imeharibika kabisa. Na tatizo hilo linaweza kuletwa na nini? Moto mkali, mazoea ya kublow dry nywele yako. Jamani, nimeshawaambia kwamba kublow dry nywele sana sana inaharibu nywele. Sisemi kwamba, najua kuna wengine watasema kwamba aha, mbona mimi huwa na blow dry nywele na nywele yangu haiharibiki. Nasema kwamba ukiwa na mazoea ya kublow dry nywele yako, moto huwa unaharibu nywele. Alafu kitu kingine labda utakuwa yani, alafu jambo lingine ambalo linaweza kusababisha labda ni kuweka dawa kwenye nywele zako. Utakuta kwamba ukiweka dawa nywele zako zinalegea, alafu zinakuwa zimenyooka, unaona? Lakini utakuta kwamba ukiosha nywele ama nywele yake kutana na maji, unakuta kwamba kuna zile ambazo zinaota, kuna uotaji mpya na zile ambazo zina dawa zinakuwa nini, zinakuwa ni kama zimenyoka, lakini huku chini kutakuwa ni kama zile zenye zimeshikana. Kwa hivyo pia sababu nyingine ni split ends. Na split ends huwa zinasababisha nywele yako inakosa kukua, kwa sababu split ends huwa zinaharibu inja za nywele. Na sisi wote tunafahamu kwamba hili nalo nimeliongelea kwenye video zangu hapa kwamba split ends huwa zinasababisha pia, yani ni mojawapo ya sababu ambazo zinafanya nywele zisiote kwa haraka. Lakini watu wanaogopa kufanyaje, kuondoa split ends kwa sababu wanataka kuwa na nywele refu, pasipo na kujua kwamba split ends pia ni sababu moja ambayo inazuia nywele yako kuharibika na pia kukatika. Pia split ends huwa zinasababisha ukatikaji wa nywele, unaona eh? Na split ends mara nyingi split ends zinatokea kwenye ncha za nywele. Split ends zinatokea kwenye ncha za nywele. Naona kwamba nywele yako itakuwa imefanyaje, imeharibika. Kwa hivyo tunaweza kufanyaje kuweza kutatua hili? Njia pekee ambayo unaweza suluhisha ni kwamba unakata hiyo nywele. Utakuta kwamba kuna nywele ambayo itakuwa imenyoa imebakia huku chini, na kuna zile ambazo zitakuwa zimenyooka, zimelegea, zile ambazo zinakaa kama zimepigwa pasi.
Suluhisho pekee ni kuweza kuziondoa kwa kukata, kwa sababu usipofanya hivyo zinaweza kuharibu na nywele yako nzuri ambayo inaota, ambayo ni nzuri. Kwa hivyo suluhisho ni kuweza kufanyaje? Kuondoa kwa kukata zile sehemu ambazo zimeharibika. Ukifanya hivyo ndo utapata kwamba unarahisisha pia mchakato wa ukuaji na uotaji wa nywele yako jamani. Kwa hivyo suluhisho pekee ni kufanyaje? Ni kuweza kutrim nywele yako. Na ni hivyo kuhusu video ya siku ya leo jamani. Naomba ukaweze kunijulisha pale kwenye comment section jamani, ama wewe labda una suluhisho lingine jamani. Na kama haujanifollow, na kuomba ukaweze kunifollow na kusubscribe kwenye mtandao wa YouTube. Pale chini kwenye kitufe kimeandikwa subscribe jamani. Mbona ufanye hivyo? Kwa sababu ukisha ni follow ama ukisubscribe ina maana kwamba YouTube watakuwa na kutumia notification wakati ambapo tunapakia video mpya, kwa sababu tunapakia video mpya kila wiki hapa jamani, na hungependa kukosa hiyo. Sawa sawa. Asanteni sana kwa kutazama video yangu hadi mwisho. I'll see you in my next one. Bye bye.